Karibu tena mtazamaji, huku Wakenya wengi wakikumbana na gharama ya juu ya maisha, kundi la Kamwene linaloongozwa na kinara wa Kenya Martha Karua na aliyekuwa mbunge wa Ndaragwa Jeremiah Kioni linajiandaa kufika mahakamani ili kupinga hatua ya serikali ya kuwatoza Wakenya ushuru wa juu. Kundi hili linapendekeza marekebisho ya katiba ili ushuru unaotozwa mwananchi usipite 20% ya mishahara yao ili kuwakinga Wakenya dhidi ya ongezeko la gharama ya maisha.
Tumesema kule Bomas, we gave our proposal that we need a limit as to how much a person can be taxed in this Kenya. And that is what I was telling you. When we gave that proposal, we were told it is a pedestrian way of thinking. So hivi karibuni tutakuja kujua ni nani pedestrian kuliko ule mwingine.
We want to set a constitutional limit as to how much money the government can come into your salary as direct taxation. Because this government has gotten to a point where they think they have a right over your salary. They've gotten to a point where they can go to a 70% if they wanted. Unajua wanatumia V8 ya diesel, these politicians. Diesel is 200 shillings. But paraffin, mafuta taa ya mtu ya kupika ugali, is 202 shillings. So they are trying to finish the person at the bottom. Kenya Kwanza will get to a point where they can tax 99% of your salary.
If the government taxes the people of Kenya beyond a certain percentage, that government should go.